Watu wapate service mzuri. Jambo la pili, hiyo maji sio ya kukunywa peke yake ama ya kupatia mifugo. Lazima muitumie hiyo maji vilivyo kutunza mazingira. Kila mtu amesimama hapa ameongea juu ya mazingira. Vile unaona dalili ya climate change, ile sehemu itaathirika zaidi ni sehemu yetu. Hii ni mwezi wa 8. Unaona miti zote zimekauka, nyasi imekauka, na mpaka mwezi wa 10 pengine hatutapata mvua. Na kama tutaendelea namna hii na hakuna jambo tutafanya kuhakikisha tumefanya vilivyo, jangwa itakuja Marsabit. And yet sisi tuko kwa mlima na tuko na forest. Jambo la tatu ni maneno ya kutunza ile maendeleo serikali inaleta, kama ni serikali ya national ama serikali ya ugatuzi. Yale tumeshuhudia ni ya kuwa wananchi wanafikiri maendeleo ile wanaletewa ni mali ya umma. Hakuna mali ya umma, hata ukiharibu unaharibu yako. Kwa hivyo hiyo kisima lazima mtunze, na maendeleo aina tofauti tofauti lazima sisi tutunze.